J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Yanga kwenye msimamo ana alama 49, lakini tukiangalia viungo wanne, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya ndio ambao wanafanya vizuri katika ufungaji wa mabao kwa sasa. Lakini tukiangalia kwa upande wa Pacome ana mabao 7 ambayo amefunga. Leo tunamuona Maxi Mpia Nzengeli akiwa amepiga bao lake la 9. Kwa upande wa Mudathir Yahya na Stephane Aziz Ki wamekuwa na mfululizo, consistency tunasema, ya kushinda kila mechi kwenye msimu huu. Godlisten MURO, unaonaje hii combination kwanza, lakini pia kitu kingine kwa upande wa Stephane Aziz Ki na Mudathir Yahya, kila mechi wanahusika kwenye kushinda mabao. Hii inaleta tafsiri gani Yanga wanavyoenda kutetea ubingwa wao msimu huu 2023-2024?
Yes, Babu Ali. Nafikiri Young Africans kacheza mchezo wa 18 kwa maana ya msimu mzima una mechi 30 zinabakia 12, sio? Azam FC michezo 20 anabakia michezo 10. Simba Sports michezo 17 inabakia 13. Lakini kitu kikubwa ni kutazama mabingwa watetezi. Young Africans ndio mabingwa watetezi. Wakati ule Simba Sports anatetea ubingwa mara 4 mfululizo. Young Africans kumbuka tayari ameshautetea mara 2, kwa maana ameshachukua mara 2. Yuko kwenye utetezi kwa mara ya 3 mfululizo. Sasa kuna viashiria mara nyingi vinavyoonyesha timu itakuwa bingwa, kuna viashiria vinavyoonyesha timu itatetea ubingwa wake. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwa bora kwa timu ambayo inatetea ubingwa ama kuupigania ubingwa kwa ujumla ni mwendelezo bora wa matokeo. Mwendelezo bora wa matokeo kwenye timu tunaongelea zile pointi 3, kwa sababu sare mara nyingi huwa hatuzungumzi kwenye mwendelezo mzuri wa matokeo. Ukifungwa ndo tunasema ni break ya matokeo mazuri, yani tunasema ni mapumziko ya ule mwendelezo bora. Kwa hiyo kwa Young Africans nini ambacho kinaweza kikawa kinakuja kama kitu positive kwao? Nafikiri umewagusa vizuri viungo wao wanne. Nafikiri Gamondi, moja kati ya vitu ambavyo msimu huu kiisha kama atakuwa bingwa, utaandika makala zako, mtatengeneza makala zenu. Nafikiri eneo ambalo ataweza kujipiga kifua na kusema kuna kitu nilikitengeneza maabara, kuna kitu kilitoka laboratory kimepikwa, chemical imekuja ikalipuka kweli, ni kwenye kutengeneza mpango mbadala wa kucomplement idadi ya mabao alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele, yeye anayatafuta kupitia eneo la kiungo. Kwa sababu kumbuka msimu huu Young Africans hakuwa na mwendelezo mzuri wa strikers bora, kwa sababu ukimtoa Fiston Mayele wa msimu wa kwanza anayeshindana magoli na George Mpole akakosa kiatu. Msimu wa pili akapiga chuma 17 sawa na Saido Ntibazonkiza akachukua kiatu. Young Africans haijaweza kupata striker ambaye anafunga day in day out, kila siku anaweza akascore. Musondo umeona anafanya vizuri kwenye timu lakini sio kwenye namba. Mzize anapambana katika eneo lake lakini sio namba zake haziridhishi. Alikuja Hafiz Wonta Konkoni akapambana alivyoweza, muda wake ulipoisha akasema okay, akatolewa kwa mkopo, maana yake nusu ya msimu hawezi kumalizana naye. Amekuja Joseph Gede Nadu ambaye ndio striker ambaye amekuja kwenye kikosi, ukitegemea akupe zile namba za striker pase, lakini bado unaona ni namba ambazo zinakuja kwa kujivuta, yani zinakuja kwa chameleon move, yani mwendo wa kinyonga, you understand. Kwa hiyo unaweza ukaona miongoni mwa vitu ambavyo Gamondi atajipiga kifua kwamba kuna kitu anakitengeneza bora, ninapataje idadi ya mabao aliyofunga Mayele, ama niyakaribie ama niyazidi kupitia eneo la watu wengine ambao ni clinical mbele ya goli, yani wana uwezo wa kufanya umaliziaji wenye ufanisi mbele ya goli.
Unamtazama Azizi alimaliza msimu uliopita na mabao 9, ndo alikuwa second top scorer baada ya Mayele mwenye bao 17. Msimu huu anakwenda kwenye bao 12 takriban baada ya kufunga leo. Maana yake inakuonyesha kwamba kile alichokifanya msimu uliopita tayari kabla ya msimu huu haujaisha. Kumbuka michezo 30 ya msimu uliopita alipiga bao 9. Leo hii ni mchezo tu wa 18 ana bao 12. Inakuonyesha spidi yake ya kufungaji mabao. Maana mwalimu amepata kitu kutoka kwenye eneo la Aziz Ki. Na sio kwamba ni leo wala jana ameanza hicho kitu. Tangu akiwa Association Sportive des Employés de Commerce, kwa maana ya ASEC Mimosas, alikuwa ni very good goal getter. Yani ni watu ambao ni clinical finishers. Unamtazama Pacome kuwa MVP ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita haikuja hivyo hivyo. Alifunga zaidi ya bao 10 kwa maana ya mashindano yote kwa ujumla. Ukimtazama Mudathir Yahya akiwa Azam FC, akiwa Singida Big Stars kwa mkopo, karudi Azam, njoo kwenye upande wa Young Africans this season, ni player ambaye anafika kwenye eneo sahihi katika wakati sahihi, na kuna wakati anakaa kwenye sita, kile kisanduku cha sita kinaitwaga goal area, yani kile ki 6 yard box. Ukiona una player anaweza kufika kwenye eneo lile katika move ya mwisho, eneo ambao kuna wakati ulikuwa tunasema hapa, unanigusia pale pembeni kwamba off mic kwamba anakuwaje anaweza kufika eneo ambalo striker hafiki. Inakuonyesha the way anavyoweza kunusa hatari. Unampata Pacome ambaye anaweza akapika mabao kwenye eneo lile. Lakini Maxi ndani ya baada ya AFCON umegundua ni player ambaye kuna mechi anaanza, kuna mechi haanzi, kuna mechi ambazo anacheza dakika kadhaa 70 mpaka dakika 65 anatoka, na leo ameingia kama sub, lakini amesha contribute bao 9. Kwa unagundua kwenye eneo tu la viungo wanne hawa, map ile ukiplus na Mudathiri utagundua zile 12 za Azizi, 9 za Max, 21 hizo, 7 ni za nani? 7 za Pacome pamoja na Mudathiri, wote wana 7 7. Kwa hiyo 14 na 21 unagundua bao 35. Kwa hiyo kati ya bao 47 za timu unagundua bao 35 zimetoka kwenye kale ka eneo cha jikoni kale. Kwa hiyo ni bao takribani 12 tu ndo zimetoka kwenye angles tofauti, labda defenders, eneo la strikers na kadhalika. Kwa hiyo ukipata consistency ya mtu kama Azizi na Mudathiri ni wakati bora, kwa sababu katika michezo ya hivi karibuni ukitoa mchezo wa Kagera ambao ndo haukuwa na bao lolote, maana mechi ilisha bila bila, zilizobakia zote ni mechi 9 takriban ambazo Mudathiri tu amecheza na amescore kwenye michezo 6. Michezo, na hapo tume include mpaka michezo ya CAF Champions League. Mchezo tu ambaye hakuscore Mudathiri ni ule wa sare wa Kagera ya 0-0. Nafikiri kuna mchezo wa Prisons ambao alifunga Mzize pamoja na Pacome, lakini mchezo wa National Ahli ambao Young Africans alipoteza bao 1-0. Iliyobakia yote kuanzia Mashujaa, Dodoma Jiji, hawa unaongelea mchezo huu wa leo wa Ihefu, mchezo wa nyuma wa Namungo, michezo yote takriban, mchezo wa Belouizdad wa Champions League, yote yamehusika kwenye mabao. Kwa hiyo mwalimu anavuna vitu zaidi ya vitatu kwake. Anavuna kumpata player ambaye anaweza kuwa best katika eneo la offensive, eneo la kushambulia. Anampata player mzuri kwenye possession ya team kwa sababu ana involve katika maeneo ya passing, supporting, kwenda kuitoa team chini kwenda juu. Lakini anampata player ambaye kiasilia ni mchezaji mzuri katika kudefend, na ndio maana ukitaja squad ya Young Africans kwa maana ile skeleton ya formation yao huwa inamuonyesha ile kikosi chao cha kwanza, inamuonyeshaga Mudathiri na Aucho ndo double pivot baada ya defenders wanne, watu wawili wanaofuatia pale kwenye ile 4-2 huwa ni Mudathiri na Aucho. 3 ambayo imekuwa ni permanent ndio hiyo Max, Azizi, Pacome, lakini 1 ndio imekuwa ikichange, leo ni Musonda, kesho ni Mzize, kesho ni Gede na Du. Kwa hiyo utamuona ni player ambaye anakupa vipande vyote vitatu kwa wakati mmoja. Yaani ile triangle involvement ndo anaifanya yeye, anakaba, anafanya possession ya team, anascore mabao. Ni bonus kwa kocha kupata players ambaye anacheza kwenye kiungo cha chini, anascore bao 7. My friend, ni bao mara nyingi unazipata kwa players ambao wanacheza kwenye eneo la juu, tena manamba 10. Kwa hiyo ni good race, na hapo ukipiga mahesabu Aziz sasa anakwenda kufungana na Fei, vita yao inaendelea kuwa bora. Msimu uliopita tuliona ni vita ya strikers na viungo, kiungo mmoja wa ushambuliaji kwa maana Saido. This time unaona Ile race pale juu inaongozwa na viungo, kwa sababu hata wanaofuatia ndo unaona hawa kina Kipre Junior, kina Pacome Zouzoua, kina Max Nzengeli. Kwa ni msimu ambao ile tafsiri halisi ya modern football, soka la kisasa, ambao mara nyingi unaona viungo wengi duniani sasa ndo wana takwimu bora sana za kufunga mabao, inaleta justification kabisa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni good run, kwa sababu hata mechi ambayo itahitaji ushinde bao moja ili upate point 3 ilitokea hapa, kama unakumbuka mechi dhidi ya Dodoma Jiji, inahitajika bao moja tu kwa sifuri uondoke na point 3. Wanakupa, wanaweza wakawa wanakusaidia kuzivuna hizi point 3, na ndizo muhimu. Wanakwenda kileleni pointi takriban 49, gepu la point 10 kutoka kwa Simba Sports ambao ndo wanafuatia, japo wakiwa wamepungukiwa mchezo mmoja kutoka kwa Young Africans na mitatu kutoka kwa Azam FC. Wote form kwa hawa viungo wawili, na hasa Mudathiri amekuwa na performance nzuri baada ya kutoka kwenye hii michuano ya AFCON. Ndio umeona ameshiriki kwenye mabao katika michezo 6 kati ya 9, na hapo ni 6 kati ya 7 ya ligi kuu ukiplasi na miwili ambayo unaongelea ni ya CAF Champions League, kwa maana CR Belouizdad na National Ahly.
Sawa sawa, Wilson Muro, tunasema ni sub question kwa hivi ni sub au niko sahihi?
Ni kiswali ndani ya swali.
Kuna leo tumeona amecheza Sure Boy, uligusia nikakumbuka hapo mwanzo katika viungo wazuiaji nyuma tumemwona Sure Boy. Kuna tofauti yoyote ambayo tumeiona leo kwenye mchezo baada ya kukosekana Khalid Aucho ambaye yuko majeruhi?
Ya, labda niseme hivi, utofauti wa leo kukosekana kwa Khalid Aucho, kuanza kwa Sure Boy kwenye eneo la chini, hutaweza kuielezea kiurahisi kwa sababu ya mpinzani alikuwa na maswali magumu kiwango gani. Ukikutana na timu ambayo itakuuliza maswali, itakuja kwenye eneo lako la kiungo, italeta ubunifu wake, viungo wao watakufikia kwenye box lako, utamwona Aucho anaifanya ile kazi yake 100%. Ataingia, atafanya tackling, atafanya interceptions, kwa maana interception ni ile kuingilia michezo, kuingilia labda pasi ilikuwa inatakiwa iende hapa, player alikuwa anafanya run hapa, kufanya anticipation kwa maana kuotea pasi inaweza ikawa pale, mimi inabidi ni block, kufanya blockings hizo, sometimes kufanya foul ambazo zinaitwa technical fouls, madhambi ya kiufundi. Kwa hiyo unaweza ukaona Ihefu hawakuwa na maswali hayo kwa kiwango ambacho ungesema tuna misi Aucho kwa Young Africans wao, kama ambavyo wamekuwa wakimtumia kama focal point ya timu, yani ndio kila kitu kinaanzia kwake. Kwenye defense utaona yeye ndo kiranja, anaamua timu itadefend vipi, arrangement yetu itakuwa vipi. Timu ikitoka nyuma kuelekea mbele pia yeye ndo anaamua tempo ya timu iwe juu ama iwe chini. Lakini kwa Sure Boy leo kazi yake kubwa ilikuwa ni kusupply, sio kukaba, kwa sababu nani anamuuliza maswali? Ni Duke Abuya, ni Ernest Malonga, ni Morris Chuku second half aliingia, ni nani alikuwa anauliza maswali magumu kwa Sure Boy? Kwanza walikuwa wanafikiwa mara ngapi? Kwa sababu pressing Young Africans leo ilikuwa inaanzia juu. Ulikuwa unamuona Pacome, Azizi, Mudathiri, Musonda kipindi cha kwanza, Mzize, wana press na watu watano. Kwa hiyo probably katika pressing ya watu watano, ile numerical advantage kwa maana ya faida ya idadi ya watu, tayari Young Africans walikuwa wanawabeat Ihefu kuanzia kwenye defense yao kabisa kule juu. Kwa hiyo kilichokuwa wanakifanya Ihefu kikubwa ilikuwa ni long balls. Yaani wanasema usipoweza kutoka kwenye build up ya press, kwenye build up wakati unapressiwa kwa pasi za chini, itakusababisha muopti kwenda kwa long balls. Mproject mipira, sio? Na project mipira walikuwa wanaokota kina nani? Abdullah, Dickson Job ndo wanaokota, wanaanza chini, sio? Maana mipira ambayo ilikuwa inapita kwenye channel ya katikati ndio ingemkuta Sure Boy. Mara ngapi ilitokea? Kwa hiyo utamwona Sure Boy kazi yake kubwa leo ambayo ndo primary ya kukaba ama ku screen ile defense line yake haikuonekana kwa kiwango cha juu. Ndio maana ilifika time yeye akawa kuna muda anahama kwenye eneo lake kuongeza namba kwenye eneo la kuchezea, kwa maana eneo la katikati ya uwanja, kui progress team na kadhalika. Lakini eneo kubwa tu alilokuwa anafanya tu ni ile discipline ya kale ka eneo cha duara ambacho mara nyingi ndio unamuona Aucho kasiwe kanakosa mhusika kwenye kukava lile eneo basi. Lakini kwa maana ya ile pressure ambayo angeipata, ugumu wa kudili na creativity ambayo angeipata kutoka kwa Ihefu, my friend, ingekuwa ngumu kwa sababu hakukuwa na maswali hayo, unless kwa yeye kazi aliyopangiwa kuifanya aliifanya kwa usahihi. Eneo lile la kutaka uwe na mambo makubwa matatu, sio? Soma movement za mpinzani wako, Kwa maana ile game reading, sio? Namba 2, pasia kwa usahihi, kwa maana uwe na passes ambazo baada ya hapo itakwenda kuzaa movement ya bao. Namba 3, pasia haraka iwezekanavyo. Lile eneo waga ni kama daraja, gari ipite iendelee na safari zake, pikipiki ije iendelee na safari zake, mtembea kwa miguu atakuja ataendelea na safari zake. Darajani sio eneo ambalo utakaa msalimiane, sio eneo ambalo traffic atasimamisha gari, sio? Kwa hiyo utaona yeye alikuwa kama daraja, ni transit, timu itafika pale na kuendelea na safari zake.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town.